Start.
Bwana akamwambia Musa,
Lord told Moses,
sitayatoa makundi haya mbele yako kwa haraka.
never take this group of
Kwenye ile Kutoka 23.
Exodus.
Sitayatoa makundi mbele yako kwa haraka.
Never take this group very quick. Very quick.
Nitayatoa kidogo kidogo.
I'll take it very slowly.
Nitayatoa kidogo kidogo.
I'll take it very slowly.
Nchi isije ikawa ukiwa na wanyama wa mwitu wakakulalua.
Cannot be a very can attack you.
Nitawatoa kidogo kidogo, na mwisho wa siku wewe ndio utakayerithi nchi hii na wewe utakaa hapa, lakini hawa maadui zako nitawaondoa kidogo kidogo.
I'll take it very slowly. God will erect stay here. But your enemy slow, slowly. Hallelujah, go to the Lord.
Kwa hiyo usiudharau mwanzo wako mdogo.
Don't despise your starting.
Usiudharau mwanzo wako mdogo.
Don't despise your starting.
Usiudharau mwanzo wako mdogo.
Don't despise your starting.
Heshimu huo mwanzo wako mdogo.
Honor your small starting.
Mwanzo mdogo ndio unaoleta kitu kikubwa.
Your small starting may give you great things.
Usiudharau mwanzo wako.
Don't despise your small start.
Mwambie mwenzako usiudharau mwanzo wako mdogo.
Tell your neighbor, don't despise your small start.
Mwambie usiudharau mwanzo wako mdogo.
Don't despise your start.
Mwambie usiudharau mwanzo wako mdogo.
Don't despise your start.
Kitu ambacho unapaswa kuwa nacho
One thing that you need to know, quality, a discipline.
ni nidhamu. Nidhamu.
Discipline.
Ukiwa unaanza biashara hata kama ni ndogo, weka nidhamu ya biashara.
If you have a business, put a discipline on it.
Endelea na huo mwanzo wako mdogo mdogo.
Progress very slowly.
Huo mdogo mdogo.
Very slowly.
Mdogo mdogo.
Very slowly.
Uko kwenye ndoa, weka nidhamu ya ndoa.
Put discipline in marriage.
Anzeni na mwanzo wenu huo mdogo mdogo.
And very slow.
Uko kwenye huduma, weka nidhamu ya huduma.
In discipline the service.
Nenda na mwanzo wako huo mdogo mdogo.
Just very slowly.
Hakuna kitu ambacho kimeanza kidogo kikawa na Mungu alafu kikafa.
Nothing that starts small and it die.
Hakiwezi kufa.
They never die.
Weka nidhamu ya kimungu katika lile jambo.
Discipline of God in whatever you do. Grow to the Lord. That is all.
Hivyo tu.
That's all.
Mtu anasema, sasa mimi nimeanza hapa mpaka nije kufika niwe kama yule.
Someone saying, they are like that one.
Hivi ni leo.
Is it today?
Huyo unayemwona yuko hapo hakuanza jana wala leo.
You see here today. Never say me yesterday or
Ukuta na miaka 10 mpaka 20 yuko hapo.
10 to 20 he read there.
Ndo amefika hapo. Anza leo.
Start today.
Na wewe baada ya miaka 10 mpaka 20 utakuwa pale alipokuwa mtu mwingine.
And after 10 to 20, be there where he is there.
Hiyo ndio kanuni.
That is the principle.
Huo ndio kweli.
That's the reality.
Anza tu hivi.
Start there.
So wengi tunapenda ile product ya mwisho.
Many we like. That's our wish.
Ndio tunapenda.
We like it.
Tunapenda.
We like it.
Tunapenda sana kufika Kanaani.
We like to read the Canaan.
Lakini kuna mwanzo mdogo hapa wa katikati.
But the beginning here in the midst.
Kuna jangwa, kuna bahari ya Shamu, kuna vitu vingi vidogo vidogo ambavyo vinahitaji ujasiri.
There's a desert. There's the Red Sea. There's small thing there that need a braveness to you.
Biblia inasema kwa imani Ibrahim akaambiwa ondoka, wala asijue aendako.
Bible says by faith. Bible told leave it. You don't know where to go.
Akavaa ujasiri akaondoka, akaenda mahali ambapo hajui anaenda wapi, lakini kwa imani Ibrahim alifanikiwa, akawa mtu mkubwa.
You have braveness and they left there. You don't know where he's going. But by faith, Abraham prospered. Became a great man.
Si kingine ni ujasiri.
That's the braveness only.
Nimesikia Bwana ananiambia let me go, hivyo acha niende.
Told me this. Let me go. He went.
Akaondoka kwa imani, hajui anakokwenda, ila anapewa maelekezo ya kimungu.
You don't know where he's going. But he told the blessing of the Lord.
Kwa imani anza biashara hiyo ndogo.
By faith, start business of it.
Kwa ujasiri anza hiyo biashara ndogo.
Braveness. Start that business.
Hata usijue unaelekea wapi, utakuja kuwa nani.
Who could you be?
Anza kwa imani.
Start by faith.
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 Ongeza makofi mengi.